Na mbunge wa hapa aseme kabisa kwamba hii hospitali inajengwa na nani. Haya, marhaba, ujambo. Haya, wasalimu wananchi wako.
Asante Mheshimiwa Rais. Awali ya yote kwanza nikushukuru sana kufika Tunduma, lakini pia nikupe pole sana na safari. Lakini tumie fursa hii pia kumshukuru sana mama yetu Janet Magufuli kwa kufika Tunduma. Karibu sana mama yetu. Mheshimiwa Rais, mimi kama mbunge wa jimbo la Tunduma nipende kukushukuru na kuishukuru serikali kwa kutuletea miradi, hasa mradi wa hospitali pamoja na mradi wa maji kwenye mji wa Tunduma, lakini pia na barabara inayotoka Mpemba kuelekea Ileje. Tunakushukuru sana na tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, bado kuna miradi mingine tumeletewa na serikali. Tuna miradi ya maji pia kwenye mji wetu wa Tunduma. Tunashukuru sana na miradi ile inaendelea vizuri, lakini bado haijamalizika. Tunaamini itamalizika sio muda mrefu, kwa sababu wakandarasi wako kazini. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kazi kubwa unayoifanya, lakini pia tunashukuru kwa miradi hii na tunaendelea na kazi. Lakini pia ulituletea milioni 500 za kituo cha afya pale Tunduma. Kituo tumekijenga, ni kituo kizuri, lakini kuna matatizo kidogo Mheshimiwa Rais kwenye kituo kile. Baada ya kumaliza ujenzi kwa milioni 500, walikuja kuomba fedha halmashauri, tukatoa milioni 81. Na baada ya kuomba milioni 81, fedha ile ilikuwa ni kwa ajili ya paving. Lakini Mheshimiwa Rais, fedha zile hazijafanya kazi na hazijatumika pale. Kwa hiyo kutokana na mkuu wetu wa wilaya kuwa ni mtu ambaye kwa kweli anafanya kazi na anachukia ubadhirifu wa fedha, ninaamini ataunda tume ili kuhakikisha kwamba anachunguza matumizi ya fedha milioni 81 ambayo ilikuwa imepelekwa pale na haijafanya kazi. Lakini lingine Mheshimiwa Rais, wakandarasi waliokuwa wanatoa huduma pale kwenye kituo cha afya wanadai karibuni milioni 76 na zile fedha hawajalipwa. Yote hiyo Mheshimiwa Rais, tunaomba uchunguzi ufanyike kwa sababu tunajua unachukia sana matumizi mabaya ya fedha katika taifa hili na unapiga vita sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Zangu kwanza ninawashukuru waheshimiwa wabunge kwa kuzungumza hapa na kuwasalimu ndugu zangu wananchi. Na mimi nashukuru kwamba nimekuwa sehemu ya mradi huu. Mmemsikia mbunge wa Tunduma ameishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri inayofanya. Kule tumejenga kituo cha afya, akasema tumeleta milioni 500, hapa bilioni 4 zinahitajika na mradi ya maji na kadhalika. Na mimi nampongeza kwa kushukuru na kujua ukweli huu. Na nina uhakika sasa kupitia ukweli huu utamsaidia kufikiria fikiria. Na hata ukimwangalia tu sura yake ni CCM CCM tu. Kwa hiyo sura yake ni CCM, moyo wake huko huko. Mimi nampongeza, na haya ndiyo maendeleo tunayoyataka. Ameuzungumza ukweli. Na sisi ndugu zangu, mimi ni rais wa Watanzania wote, niko hapa kwa ajili ya shughuli hii, lakini baadaye pia natakiwa niwahi pale Tunduma kwenda kumpokea rais wa Zambia kwa ajili ya kazi ya kufanya pale. Ninashukuru kwa miradi hii miwili ambayo mmoja ni wa hospitali ya wilaya. Tangu dunia iumbwe Tunduma hatukuweza kupata hospitali ya wilaya. Niwapongeze mawaziri wote wawili, waziri wa afya pamoja na waziri wa TAMISEMI, lakini mpongeze mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mna mkuu wa mkoa mzuri sana. Na niwapongeze watendaji wa mkoa, akiwepo mkurugenzi Lasi. Lasi yupo? Safi sana. Na watendaji wengine. Huo ni mradi naambiwa ni wa force account, lakini wamewashirikisha watu wa TBA. Nimpongeze mtu wa TBA wa hapa Songwe. Sifahamu yuko wapi. Sijawahi kuwapongeza TBA, leo wewe nakupongeza. Kwa sababu nimeona makao makuu ya mkoa mmejenga, mmeshirikisha.
Gharama zilikuwa bilioni 6 na kitu, wewe umetumia bilioni 4. Mradi umemalizika ukasevu bilioni 2. Hapa kazi nazo quality ninaziona. Nitashangaa sana mkoa kama huyu hamtamtambua na wizara kama haitamtambua kama ni miongoni mwa wafanyakazi wazuri. Kwa sababu ukienda mikoa mingine TBA miradi yake haimaliziki. Huyu ameweza. Sasa waziri, najua unaongea na Ummy Mwalimu amekuzidia akili pale. Usikilize watu wa TBA wa mikoa mingine wanaoferi kufanya kazi, waje wajifunze hapa Songwe. Wamwangalie mwenzao wa TBA wa hapa Songwe anafanyaje kazi, na wao kwa nini wameshindwa. Amefanya kazi nzuri. Mtu anayestahili kupongezwa, mpongeze tu. Amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana RC, hongera sana viongozi. Hiyo hospitali ninajua itakapokamilika italetewa madawa, italetewa vifaa vyote mpaka x-ray na kadhalika. Tutapunguza vifo vya wananchi wa Tunduma. Na ni mji unaokuwa kwa haraka. Kwa hiyo ni mawazo mazuri. Sasa hivi hospitali za wilaya tulikuwa tumepanga 67, sasa zimefika 69. Ninawapongeza wote waliobuni mradi huu. Nawapongeza pia na wabunge, kamati inayohusika na mambo ya afya kwa kuhakikisha kwamba hospitali hii inajengwa. Na mimi ninashukuru kuwa shahidi mmojawapo wa wanatunduma kuja kuweka jiwe la msingi la hospitali hii. Hospitali hii imalizike haraka. Zile fedha zilizobaki, nimeambiwa kuna bilioni 2 zinahitajika, ziletwe mara moja hizo bilioni 2, hospitali hii iweze kumalizika. Wanyang'anyeni waliochelewa chelewa mahali pengine, muwaletee hawa ambao wanachapa kazi vizuri. Tunduma oye! Tunduma oye! Songwe oye!